Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So guys, recently Wakavinye and NJUGUSH filed a divorce, na hii imeleta gumzo kubwa baada ya Wakavinye kufanya uchunguzi na kugundua ya kwamba mali zote ambazo NJUGUSH ana own kumbe aliandikisha chini ya mamake mzazi, ikiwemo title deeds na magari zote. Na hii imeleta gumzo kubwa huku kwenye mtandao wa kijamii, na pia imemfanya Wakavinye kushikwa na hasira na ikambidi kusema ya kwamba atahakikisha mali yake ameipata. So guys, without further ado, let us dive in and listen to how Kenyans are reacting to this matter. And a kind reminder, please don't hate the reporter, hate the report.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump. Get ready, get ready.
Hey, guys, mmeona hii story ya Wakavinye na NJUGUSH? Mi msitake nicheke, my dear, msitake nicheke. Kwa sababu Wakavinye kumbe wewe ni dongomothi. Kumbe wewe ni dongomothi na tulikuwa tunafikiria all this time. Nilikuwa nafikiria Wakavinye ni yeye amemkalia mpaka nani, amemkalia NJUGUSH. Hata nyinyi mnafikiriaje? Si mlikuwa mnafikiria ni Wakavinye alikuwa amekalia NJUGUSH? Kumbe ni other way round. Ni other way round. Wakavinye, hizo mashamba na property unatuambia hapo ati zimeandikwa mama ya NJUGUSH. Ulikuwa wapi zikiandikwa mama ya NJUGUSH? Ulikuwa wapi Wakavinye? Wewe mambo yako ni kucheka cheka hapo na kuonyesha watu we are okay, we are together, we are okay. You can see my husband, my husband is here, we are okay, we are okay. Unacheka cheka hivi na mashamba properties zimeandikwa mama ya NJUGUSH. Tulikuwa tunafikiria ni wewe mjaja, ni wewe mjajaruka kwa hii relationship. Kumbe wewe ni dongomothi, wewe ni dongomothi, tombo haiko inafanya kazi. Yaani tombo yako ilikuwa imeenda, sijui ilikuwa imeenda wapi, ilikuwa imeenda Mombasa ama ilikuwa imeenda Kajiado. Wakavinye, hey! Mi usini let down hivi. Nilikuwa nafikiria wewe ni uko smart, uko everything. Hata ukiongea ulikuwa unaongea ukiwa smart, ukiongea unaongea wewe NJUGUSH, nilikutana na wewe ukiwa mshamba, ulikuwa mshamba, mshamba mkonda mkonda hivi, ulikuwa unakaa kama mkondarish mkondarish wewe. Ehe, nikakupenda tu nikakuonea huruma. Kumbe sio huruma ulikuwa unaonania, ni wewe ulikuwa unaonewa huruma. Wakavinye, ai, umetuda, ai, Jesus. Hata sijui niseme nini. Umetu let down kabisa sisi wanawake wenye wamejajaruka hivi, wenye wako na title zao, wamejiekea title zao kwao, hata husband yao hayuko. Wewe unaekewa na mama ya NJUGUSH title. Hai, Wakavinye neke wana. Hai. Anyway, Wakavinye umenistua. Lakini achaneni tu, hata hamkai vizuri pamoja. Hamkai vizuri, hata hamkuwa mnakaa vizuri. Imagine ni business wise tulikuwa tunampenda na business wise na venye mlikuwa mnatufurahisha, lakini hamkai hata vizuri pamoja. Ah, wachanani kabisa na msiwahi rudiana. Mi hata akabiwa Jesus akilia, "Ai, I don't want marriage to separate. I don't want." Ah, achaneni. Hata miri wa chebu wa.
So guys, I'm wondering what is happening lately in Kenya. Na siku hizi when marriage iki break up, imekuja kurealize that women wamekuwa wakisupport their fellow women for a very very long time. Na saa hizi venye tunazungumza hivi, pia wanaume wameamua kujitokeza na kuanza kudefend their fellow men when this breakup ikitokea. So guys, wacha tusikize Dr. Ofweneke naye advice na support anayopatia NJUGUSH. Let us listen to him.
Now I'm gonna say something that the people who are gonna bash me for this, but hell, I really don't care. But it has to be said. Now, based on my keen study, one, as a champion of boy child, number two, as a champion of mental health, number three, as a brand strategist, I'm.
I'm gonna say this in full chest. Now, NJUGUSH and WAKAVINYE are very good friends, right? Are very good friends of mine, and I respect what they've built, and I respect them even as they were as a couple. Amazing, beautiful, amazing people. But I'm gonna say this. Wale my boy child, all the boy child that are there, I want us to rush. If you've never liked or subscribed to NJUGUSH's YouTube page, YouTube channel, I want you to rush there. If you're a man and you're a boy child, whether you like NJUGUSH or not, rush and like and subscribe to NJUGUSH YouTube page. All right? If you've not followed him on Instagram, TikTok, wherever, go and watch and support, like, comment on NJUGUSH digital platforms. Follow him right now. If you're a top corporate manager, a brand manager, a corporate company outside there, and you are a man and you have the power to give NJUGUSH a gig, either as an MC or as an influencer or as a brand ambassador, you owe it to the boy child community to do his show. Because you know why? Now that WAKAVINYE is on her own, women are going to oversubscribe to WAKAVINYE's YouTube page. Female brands or female or ladies that are in powerful position as brand managers and have the power to put brands and decide a brand ambassador and influencer, they are going to pick up WAKAVINYE on her own. Now, women are going to support WAKAVINYE and she's going to thrive. All right? Now, we cannot let our boy, we know divorce or separation hits a man harder than it hits a woman. But women know how to heal at the scene. Men, because we are more invested in marriages and relationships than women are, we tend to start going into a place of, because we need to restart the button again. We cannot let our boy go through that. So we need to. So if you're a fan, kimbia YouTube channel ya NJUGUSH, let's overflow it and subscribe.
So guys, I agree with Dr. Ofweneke 100% when it comes to women supporting their fellow women, they do it with all of their heart. Na hii tuliiona kupitia relationship yake Mungai Eve and Trevor. When these two guys separated and Mungai Eve decided to start it afresh and opened a YouTube channel, tuliona that Kenyan women walirush huko kumsupport, and within 2 weeks Mungai Eve was able to grow from 0 subscribers to 100,000 subscribers. So guys, when Dr. Ofweneke talks about it, I can relate it very well. But tuachane na hiyo, wacha sasa tuende kwa huyu mwanaume na tusikize maoni yake jinsi anavyochukulia mambo haya.
NJUGUSH na WAKAVINYE wamepelekana kwa koti leo, alafu WAKAVINYE akapatwa na shock of his entire life because alikuwa ana expect mali igawanywe 50-50%, but hiyo haiku happen. Why? Because Njuguna alienda akachukua magari zile Super Metro buses zile tatu zenye alikuwa amenunua, Range Rover yenye alikuwa amenunua, ile shamba walikuwa wamejenga Ruiru, wakajenga kimansion kikubwa, a 5 bedroom mansion na other business assets, akazichukua akaziregister kwa jina ya mamake mzazi instead ya kuandika hapo Celestine Ndinda. So wakiwa pale kwa koti, wakati hii nini zote zimesomwa, properties za NJUGUSH hazijafika shilingi 200,000, 200,000 hazija
So guys, this news has shocked a lot of Kenyans because many believed that the marriage between WAKAVINYE and NJUGUSH haikuwa inakaa inaweza isha kwa sababu this couple walikuwa wanakaa very humble and very decent, and even they feared God. But there's this one couple by the name Wa Jesus, especially Kabi Wa Jesus. Yeye naye amezungumzia haya na kusema ya kwamba anaogopa pia yeye kuhusu ndoa yake, kwa sababu kama yamempata Njuguna, pia haya yanaweza mpata yeyote. Na wahenga walisema ukiona cha mwenzako cha nyolewa, tia kichwa chako maji. So guys, without further ado, let us also listen to Kabi wa Jesus.
Yani mi kama kuna kitu iliniuma, niliamka jana tukielekea airport, the first thing naona kwa internet ni hiyo statement ya NJUGUSH. Like, for me I felt broken. Yani nilifeel vibaya sana because when I see a marriage breaking, for me I don't see NJUGUSH and Cele. I see an institution. I see the institution of marriage is under attack. And you know, watu hutaka kudownplay hii kitu. Hii kitu si rahisi. By the way, mimi nimekuwa for the whole time tunasemanga marriage works, tunasema watu wapendane, waoane, but inafika mahali unajiuliza, by the way, hii kitu tunahitaji, instead hata tu ya kuambia watu vitu kama hizo, pia tunahitaji kuwafunza kitu, because there are certain things that maybe tumelearn, and especially when you're working with someone who's not you. Unajua huyu ni mtu mlipatana, amelelewa background tofauti. So I feel like we need to start working on marriage before marriage. So the pre-marriage is very, very important, so that wasi wakuje, by the time wanaingia kwa marriage, expectations ziko zimepangwa. I don't know what happened to them. I don't know like the reason for their divorce, but I'm praying that God ata heal heart zao. Kama wameamua ni hivyo manze, yani it's so sad, but sometimes you just let people be. But mimi ningeomba tu yani warudiane ama sijui.
Sasa si tumetoka China juu tunataka kuja tu wafanye ile tuwarudishe pamoja. That's why we came back. Actually, tuliharakisha sana after tumeona hiyo story, tukasema we have to go back home. Yo, it's not good, you know, when the most celebrated couple wanaachana, una feel tu mbaya. So as we are back here, waongee, waforgiviane. We don't know what happened. We don't even want to know. If they can forgive each other, because you know marriage is so much about forgiveness.
Yes, marriage is all about forgiveness. But mwanaume naye akigongewa hapa hakunanga kurecover.
The most painful thing in a man ni kugongewa bibi. And then si kugongewa bibi na mtu ambaye ako above you, no. Unagongewa bibi na nail technician. Like seriously. Kavinye au sijui ni Wakavinye hapo your level ilikuwa chini, the bar was so low. Because this lady is interacting with the top creators in the country, politicians, businessmen, and then you are being na nail technician. Like seriously, bro? And that is very, very painful. So wale watu ambao mnasema NJUGUSH and Wakavinye they are going to reconcile, hakuna.
So guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some few seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos.